Hatuna majina, hatuna fomu, hatuna waliojitokeza. Kamati kuu ni kikao kinachoongozwa na mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nini kitafanyika ijulikane ni kwamba jina moja litapendekezwa likitokea kamati kuu. Kwa hiyo ni kikao cha pamoja ndio watatoa hilo jina moja. Kuna vikao mbalimbali vya chini kabisa. Kuna kamati ya usalama na maadili. Kwa hiyo wanakuwa wameshafanya hiyo kazi kwenye kamati ya maadili, usalama na maadili, ambao pia mwenyekiti wa chama na rais ndio mwenyekiti wake. Kwa hiyo ataanzia huko na kupeleka katika kamati. Yaani useme kwamba kwa sababu mwenyekiti ni mwanamke alafu ikazuilika kwamba hawezi kuwa wanawake wawili, au kwa sababu mwenyekiti ni mwanamke basi makamu awe mwanaume. Sisi hajatajwa katika kigezo hicho cha jinsia. Anayetafutwa ni kiongozi mwenye sifa ya kujaza hiyo nafasi. Kamati kuu ni kikao kikubwa. Kinapopeleka jambo katika halmashauri kuu, kwa imani hiyo iliyojengwa na kamati kuu, kamati kuu watakuwa wameangalia vitu vingi. Wanapoleta kama pendekezo katika halmashauri kuu, kwanza kuna ile kuaminiana kwamba wenzetu wamefanya kazi kubwa, wanao uwezo wa kutoa maoni na maoni hayo kamati kuu ikatetea, na hivyo hivyo halmashauri kuu ikipitisha kuleta katika mkutano mkuu. Halmashauri kuu ni muunganiko wa wenyeviti wote wa mikoa, wajumbe wote wa NEC kutoka kila mkoa. Maana yake inakuwa pia sio kazi ngumu kwenye halmashauri kuu kuwashawishi kwamba tulizingatia hili, na ndio maana huwezi tukaja hapa tukapiga kura za ndio na hapana, alafu za hapana zikawa nyingi. Ni kutokana na kwamba wenzetu wametufanyia kazi kubwa, wameangalia vigezo vyote, tuna imani nao, na huo ndio mtiririko uliopo, na naamini kitakachofikishwa kwa wajumbe kwa utamaduni tuliojiwekea na kwa imani tuliojiwekea na halmashauri kuu yetu, naamini watapitisha.